Sifieni, mimi sitafuti sifa. Kama yako mambo ya kuonya, onyeni, lakini hekima, busara, kwa sababu kauli hiyo, kauli ya moto, inaweza ikatujenga, inaweza ikatubomoa. Kuna namna nyingi za kurekebisha. Tusije tukageuza tukawa watu wa kujadiliana na maaskofu. Askofu anasema tunamjibu, askofu anasema tunamjibu, tutakuwa tunamkosea Mungu. Lakini haya yote yanatoka wapi? Mimi sitaki kusema maaskofu wamekosea au hawajakosea, lakini haya majadiliano yanaendelea sasa hivi, ukiangalia yametokea wapi? Isije tukaingia kwenye mtego wa Ibilisi. Imeandikwa tukaingia kwenye mtego wa Ibilisi, mkajikuta tukimtizama askofu fulani tunaona chama fulani. Sasa tunakutazama kama baba askofu, lakini tunakutazama tena ukigeuka tunakuona ni chama fulani. Sasa chukulia wewe tunakutazama unajinasibisha na chama fulani. Mimi ni mwana CCM, nina dhambi zangu, nataka kuja kuungama kwako. Naungamaje kwako wakati wewe una itikadi tofauti na mimi? Chama chetu kinaamini binadamu wote ni sawa, kinaamini katika utu, kinaamini katika kujitegemea, kinaamini katika heshima ya watu, kinaamini katika kusema kweli, kinaamini katika vita dhidi ya rushwa, kinaamini katika umoja, kinaamini katika kujitoa, kinaamini katika kazi kipimo cha utu. Sasa nikikutizama wewe unaamini katika ubwanyenye, unaamini katika kuhodhi mali, unaamini katika umangi meza, unaamini katika mimi ni mwenyekiti peke yangu na hakuna mwingine. Sasa utaanza kunipoteza, kwa sababu mimi kweli sitakubali kuja kuungama kwako na wewe umejianika hadharani ni wa itikadi ile. Wewe ni baba wa wote. Tukifanya hivi tutalisaidia taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo wale wanasema rais hajapokea ushauri, mimi nimesema hamjachukua hatua. Rais yuko pale, wasaidizi wake wako pale, sisi wote ni wasaidizi wake kwenye chama, ana wasaidizi wake kwenye serikali. Mimi sijapokea rasmi kwa chama hapo kupitia katibu mkuu, kiongozi anasema wako wachache wamefanya ambao tumefikisha ujumbe wao kwa rais na amechukua hatua, wamemwalika mahali pengi, ametuma wawakilishi wamekwenda, wako wameleta maneno, tumeyapokea, yamepatiwa majibu, tumepeleka. Tusifanye hivyo, tusitengeneze mazingira watu tukaanza kuwalumbanisha watu na maaskofu. Tunakosea sana. Nafasi yenu viongozi wangu wa dini ni kubwa mno, ni kubwa mno. Neno lenu moja watu wanapona, lakini ulimi wenu unaoteleza watu wataumia, wataumia, wataumia. Hebu nifikiria, unasema neno, ulimi umeteleza, sasa watu unawaingiza watu kwenye majadiliano na wewe. Wale unawaongoza wanajisikiaje? Kwa sababu vitu hivi vimesemwa. Tufuate utaratibu, mtusaidie, mtuombee, na tutaendelea kusema hivyo, kwa sababu Mungu Baba yetu wa mbinguni, ninyi ni watumishi wake, na sisi tunamuomba huyo, na sisi tunajua nyinyi mna nafasi kwake, na sisi wenyewe tuna nafasi kwake. Tutajiombea na tunawaomba mtuombee, lakini mtusaidie kujenga umoja wetu. Msiache kusema, msiache kutusema, lakini kwa kadri mnavyosema na kutusema, tusemeni katika namna ambayo itaendelea kuimarisha umoja wetu, itaendelea kuimarisha heshima yetu kwenu, heshima ya mamlaka, halikadhalika heshima ya viongozi wetu mbele ya watu, kwa sababu hawa wote ninyi mu umoja. Tukilishindwa hii kuliweka vizuri, hatutakuwa tunatendea haki wananchi wetu wa Tanzania. Tusianze kutumia lugha za kubeza. Na mtu mwingine alikuwa anasema, kwa mkitaka tuwaombee mnatufuata, mkitaka tuwasifie mnatuambia, ila tukiwakosoa mnasema tunafanya uchochezi. Hapana, tusifanye hivi, tusifanye hivi. Serikali ya Chama cha Mapinduzi Chama cha Mapinduzi kinawaheshimu, kinawaheshimu, kinawaheshimu viongozi wetu wa kiimani. Liko jambo msiache kusema tena, semeni kwa kadri mtakavyoona Roho wa Mungu atakavyowaongoza. Lakini baada ya hapo isiishie hapo, tuiteni. Mnaweza.